Langu ndio hili hapa. Ipate nafasi yako katika Mungu. Tutasoma maandiko kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, tutaanzia mstari wa 3. Tusome.
Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Bwana wangu akasema, haya basi, mimi nitamletea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 9,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka huo, kusema, waraka huu utakapowafikia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuisha, hata mtu huyu atanipelekea niponye ukoma wake? Fahamuni na kusihi, muone wa kuwa mtu huyu anataka kulumbana nami.
Somo langu linaitwa Ipate nafasi yako katika Mungu. Kwanza kabisa, umewahi kujiuliza kwa nini nimeokoka binti? Kwa nini nimeokoka binti? Mimi nataka nikwambie, yani kuokoka binti ni faida ambayo hakuna lugha inatosheleza kuelezea. Ukiokoka binti, yani hapo wewe ulipo, ni faida kubwa ambayo huwezi kuelezea, kwa sababu umeokoka binti, yani wewe lazima maisha utayapatia.
Amina.
Kwako umeondolewa katika kosa la maisha. Kwako umeondolewa katika vilio, adhabu, hukumu za kimaisha. Umeokoka wewe binti, ina maana wewe ni mali halali ya Roho Takatifu. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana control maisha yako, amewekeza humo ndani yako. Sijui kama umewahi kuona, amewekeza kila utajiri wake. Ndio maana ni makosa makubwa kutojiona wa muhimu. Roho Mtakatifu ameweka amana zake, uzuri wake, nguvu zake, haki zake, kibali chake, kicho chake, hekima zake. Yaani hujapungua, roho saba zote ziko ndani yako. Afu wewe ni binti.
Amina.
Jamani, au nawasingizia? Sura zenu kama vile nawasingizia.
Hapana mama.
Hivi nilivyoviongea yote mnavyo?
Ndiyo.
Sasa siwaoni kama nyinyi majasiri, siwaoni majasiri wa kutosha kwamba hivi ninavyovisema mnavyo. Ifike mahali muishi kama hivi vitu mnavyo. Mazingira, hali, wanadamu, mifumo ione kabisa huyu sio binti wa mchezo mchezo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Sitaki kuongea vibaya kwa mtu ambaye ameshazaa, lakini mimi sipendi kwamba yani mpaka uzae ndio upate akili. Wewe una vitu vya ajabu ndani yako. Unatakiwa sasa ulimwengu ujue kwamba mimi sio binti yule, mimi ni binti wa ajabu. Haleluya. Sasa huyo binti tuliyemsoma alikuwa ni mjakazi kwenye nchi ngeni. Alichukuliwa kama mateka kutoka kwenye taifa lake, mahali ambapo alikuwa anamwabudu Mungu. Kwa alichokibeba ndicho kilichomfanya aishi huko anakokwenda. Alipoenda huko hakukuwa na mama mchungaji wa kumfundisha. Alikutana na wapagani pure. Wenyewe wanachojua ni kazi yao tu. Hakukuwa na mtu wa kumwambia hapa unakosea, hapa nenda hivi, hapa chukua hivi, hapa ongea hivi. Alikuwa mwenyewe kama kufa afe, kama kutumiwa atumiwe, kama uchangudoa awe, vyovyote awe, kwa sababu hakuwa na mtu. Ila alichokuwa nacho ndani kilimsimamisha. Kwa hiyo binti huyu hakuwa na mlezi physically, lakini yule aliyekuwa ndani yake ndo alikuwa mlezi wake. Alimchunga, akamlinda, akamkumbatia, akampa nafasi, akampa kibali, ijapokuwa hakuwa na mtu wa kuonekana. Ndio maana nakwambia ni muhimu sana ukifika mbinguni umwambie, wewe binti, Naamani akapona ukoma, akampa Gehazi mali, wewe alikufanyia nini? Kwa sababu haiwezi ikawa kawaida. Yaani huyo msichana atakuwa alikuwa ni gumzo, kwa sababu Naamani anaonekana na moyo wa shukurani. Haleluya. Sikiliza sasa, cha kwanza, huyo binti alikuwa focused. Ukisema focused sio semeje? Alikuwa yumo ndani ya mwelekeo wake. Wewe utaandika utakavyoweza mwenyewe, ila focused ni rahisi zaidi. Alikuwa yuko ndani ya mwelekeo wake. Kwa maana nini? Hakukuwa na kitu cha kumchota, kumtoa kwenda kushoto wala kulia. Jamani, tunapozungumzia msichana tunazungumzia ni msichana mzuri, mbichi. Kwa lolote lingeweza kumtokea, lolote. Lakini msichana alikuwa focused. Kwa aliishi kwenye jamii ya watu wasiomjua. Unajua kama ukijua huyu anijui, huyu anijui, unafanyeje? Unajiachilia. Ama Bwana asifiwe. Kama mtu uko focused, unajikuta ghafla unaanza kuishi nani? Mlali. Mlali huko Morogoro ndani kijijini huko. Yaani watu hawakujui kabisa. Kile cha ndani ndo kinaanza kuwa huru, kinaishi. Huyu binti alipoona hakuna mtu ananijua, kile kitu kizuri cha ndani ndicho kilichosimama kumpa maisha. Wewe unafikiri hawakuwepo watu wanaobonyeza jicho? Hawakuwepo? Mbona wewe wapo? Eh? Psst, psst. Hivi hiyo ipo siku hizi?
Jamani, useme labda hujaitwa. Alafu unaitika. Yule dada alikuwa focused. Anafanya kazi yake. Mtiifu, msikivu, ana ubora, mnyenyekevu, ana roho ya kupenda, anajali, anajishughulisha na kila kitu. Focused. Bwana asifiwe. Mimi sijui unaishije, lakini pale unapoishi ndio kuna muujiza wako. Unaweza ukaishi na watu unawajibu, unawanyali kwa sababu hawajaokoka. Hawajaokoka. Akitokea mama aposto hapo, mama, Bwana mama, shikamoo, pokee begi. Kule nyumbani hata mtu akikwambia naomba kikombe cha maji, inaweza kukugharimu lisaa zima mpaka umwambie mara tatu. Hivi naongea hivi.
Amen.
Lakini pale unapoishi ndipo panapodhihirisha wewe una Roho Mtakatifu. Unaijua nafasi yako, umebeba nini, unaathiri maisha. Kuna namna watu wanamuona Mungu. Isingekuwa rahisi. Ukumbuke yule dada alikuwa anaishi na watu wakubwa sana. Naamani alikuwa ni jemedari. Yaani akitoka president, mfalme, jemedari. Jemedari na mfalme wanakaa meza moja, wanaelewana. Kwa sababu usipoelewana jemedari, mfalme, una shida. Kwa sababu jemedari anaweza kumpindua mfalme. Muulizeni Daudi. Kuna wakati Yoabu akamwambia, unasema Absalomu ni aachwe, tutakuachia wewe na Absalomu, tunaondoka wote. Ni jemedari lakini ana sauti. Sasa dada anaishi kwenye nyumba ya jemedari, mkuu wa vita, mkuu wa majeshi. Katika hali hiyo, huyu dada akapata kibali kwamba aongee neno lake, afu lionekane la muhimu, la maana, lionekane kama kuna ukweli, lipelekwe kwa mfalme, mfalme aandike barua, watu wale wakubwa wahusike kulitenda neno la msichana wa kazi. Ah, haleluya. Mimi ndo hapo napata shida. Mtu una Roho Mtakatifu au fujioni wa muhimu. Dada alikuwa ni wa muhimu mno. Focused. Kuna maisha aliyaishi, alipoongea kila mtu alianza kureflect. Jamani, ukilinganisha na maisha yake, anachokisema ni kweli, tukifanye. Tukifanye. Mpaka mfalme akaelewa, ngoja niandike barua kwa mfalme mwenzangu. Kwa sababu Naaman alitibia ule ukoma kwa gharama zote. Kulikuwa hakuna kitu kinaondoa ukoma kwa majira hayo. Kulikuwa hakuna kitu. Leo msichana anakuja kuelezea habari ya uponyaji wa kisichoponyeka. Jipigie makofi kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Jipigie makofi. Si ujifanyie na vigelegele na shangwe kabisa.
Dada alikuwa ni msichana wa tabia. Haleluya. Alikuwa msichana wa tabia. Yaani anajua kuishi. Hivi mnanielewa? Anajua kuishi. Alikaa na watu wakubwa afu akafiti. Yaani akafiti, hamna upungufu. Akafiti, wanaongea lugha moja na watu wazito. Sio kwa sababu alikuwa na vidato. Hakuna shule yote, alikuwa na Mungu tu. Alikuwa na Mungu tu. Oh, haleluya. So, mtu anasema sasa mama hapo ongea basi mama. Yaani bado hapo sijaanza kuongea jamani. Mtanitoa jasho. Haleluya. Huyu dada alikuwa na jicho la kuona mbali. Bwana asifiwe. Alikuwa na jicho la kuona mbali. Alikuwa na jicho sio la kuku, alikuwa na jicho sio la mwewe, alikuwa na jicho zaidi ya jicho la tai. Aliona mbali. Haleluya. Hata vitu alivyokuwa anavifanya havikuwa vya level ya usichana wake. Alikuwa msichana anafanya vitu vya kiutu uzima. Bwana asifiwe. Alikuwa anaishi kesho yake. Akiwa hapo anaishi maisha ya kesho akiwa hapo. Alikuwa na jicho la kuona. Ndio maana hata akiongea kitu alikuwa anaongea vitu vya uhakika. Anawaambia, mkienda kule kwetu Samaria yuko nabii. Huyu baba ukoma wake utakufa kabisa. Kwa sababu ya kuona. Mtu kama huoni huwezi kuongea kwa uhakika. Haleluya. Angekuwa na pointi za mashaka, je, asipopona itakuwaje? Mimi nimechukuliwa utumwa, si nitauawa? Nimemdanganya jemedari. Lakini huyu binti alikuwa na jicho. Alichokuwa anakisema alikuwa anakiona. Yaani tukianza kuongea tutasema hivi, aliyemponya Naamani akuwa mtumishi wa Mungu Elisha, alikuwa binti mjakazi. Haleluya. Akutanguliaji kusema, unatangulia kuona kisha ndio unasema. Bwana asifiwe. Mtu kama huoni utasema vibaya, lakini kama una uwezo wa kuona yasiyoonekanika, mimi nakwambia lugha yako itajaa matumaini, itajaa uzima, itajaa ushindi, itajaa nguvu. Utaongea vitu vya uhakika, utaongea lugha mpya ambayo waliokuzunguka hawajaizoea. Wewe ndani yako unajua tu unaweza, umeshinda, uko juu, umefanikiwa, unaolewa. Unanielewa? Una mume mzuri, watoto wazuri, una nguvu ya uchumi, unajiweka huko. Kwa sababu hatuishi kesho kesho, huwa tunaishi kesho sasa. Huwezi kuingia kesho ambayo hujaiona. Hivi naongea na wasichana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa huyu binti, mko vizuri? Huyu binti alikuwa muombaji. Alikuwa muombaji.
Ukitaka kuishi vizuri ulimwengu usioonekana, jiruhusu kupatikana kwenye madhabahu ya maombi. Kwa sababu kwenye madhabahu ya maombi ndio yale macho ya ndani huwa yanafunguka. Hivi naongea?
Amina mama.
Macho ya ndani yale ya uhakika yanafungukaga kwenye maombi. Lakini kama hauombi, umeitwa kuwa na macho lakini unatembea kama kipofu, unapapasa papasa, hujui kipi ni kipi. Mimi niwaambie wasichana wa Mungu, kujua tu huyu ndiye huyu Eutropia anaweza akawahadithia. Kwa sababu ameshapata changalamawe. Hivi ni changalamawe inaitwa au changala nini?
Changala macho mama, changala macho.
Wewe sasa mwana unajua Kiswahili ndugu yangu. Ameingizwa chaka. Sio kwamba unajua ndege. Hivi ndege anaingiaga mtegoni usiku? Kwa sababu ndege hawaruki usiku. Ni mchana kweupe. Lakini ndege ananaswa tena hajafunga macho. Na macho yake pe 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 anaangalia, lakini yuko mtegoni. Kwa sababu macho haya hayaoni. Usitegemee macho haya tu. Usitegemee macho haya tu. Edina, na wewe unawaambia ukweli. Amina. Usitegemee macho haya tu. Hivi tukiwahimiza maombi, nyinyi mnafikiria labda tunawaonea. Lakini msichana kama uombi utabahatisha maisha. Kuna binti aliniletea mchumba. Najisikia vibaya kwa sababu hajaokoka. Lakini binti analazimisha atamuokoa. Sasa niambia nipe namba na kwa sali. Nikapewa mchungaji, anambia mchungaji, huyu unamjua? Namjua lakini siwezi kumsemea. Nafsi yake mtu anaijua mwenyewe. Mchungaji huyo namjua, anakujaga hapa, lakini kumsemea siwezi. Nafsi ya mtu anaijua mwenyewe. Kijana hata ukimuona macho, yani ukimuona Roho Mtakatifu anakataa kabisa. Lakini dada ni mzuri, huyo dada ni mzuri, najisikia vibaya. Niko kwenye maombi kwa ajili yake. Hii tu Roho Mtakatifu afanye kitu. Kwa sababu ni kitu kigumu sana kumpoteza msichana kama yule. Mwanamume sio anatoa ngapi? Ule mwache yule mwanamke wa kwanza kwa ajili gani? Alikuwa jeuri. Na yule wa pili, nilimfumania. Yule ana watoto. Mimi mtu kuwa na watoto sio issue, lakini mtu awe na Bwana, amaanishe wokovu. Mimi nakwambia kama una maombi huwezi kuwa na nguvu ya kuvuka hapo. Huwezi. Utakuja kunifuata baadaye, mama. Yaani mama, sasa hivi ndo naelewa. Sasa hivi ndo naelewa. Sasa hivi unaelewa mtumishi wa Bwana, sasa tunaanzaje? Sasa Alikuwa muombaji, ndio maana alikuwa anaona. Ni muombaji. Haleluya. Ni vizuri sana kutafuta uso wa Mungu. Biblia inasema mpende muumba wako siku za ujana, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakapoanza kujutia. Kwa sababu kama hatumpendi Mungu sasa, siku mbaya hatuziepuki kwa mujibu wa hili andiko. Siku mbaya zipo. Lakini kama tunampenda Bwana katika ujana, ina maana tutazishinda siku mbaya, hazitakuwepo mbele yetu. Haleluya. Kwa hiyo huyu binti alikuwa muombaji, hawakujua mfumo wake wa maisha ya kuwa na tabia focused, nguvu, kibali, kusikilizwa. Hawakujua anaitoa wapi. Kumbe wakati wengine wote wamelala, yeye ubinti moyo wake uko mbele za Bwana. Alitoa wapi habari ya uponyaji wa Naamani? Ni ufunuo wa Roho Mungu. Hakuiga, hakukopi, lakini ilizaliwa ndani yake na ikawa na nguvu mpaka utimilifu wa huyo baba kupona kabisa kwa sababu ya msichana muombaji. Sasa imagine kama amefanya kwa maisha ya mwingine akafika hapo, je, maisha yake mwenyewe yanakuwaje? Kwa huyu binti alikuwa muombaji. Unajua nyinyi tayari sifa ya kuomba mnayo kwa sababu mna neno. Kwenye maombi kuna vitu vizuri mno vinatokea. Vizuri mno. Kwa sababu ndani ya maombi ndio kuna neema. Kwamba pale siwezi, basi neema ya Mungu ina operate. Yaani watu wa Mungu, nyinyi watu wa Mungu, yaani nawaombea neema mpate ufunuo wa maombi. Jamani, maombi yana siri kubwa. Kuna vile vitu vinaitwa sijui dhambi inayokuzingira kwa upesi. Yaani ukianza kuingia kwenye maombi mwendelezo, unasema nimeanguka nitasimama tena, hamna. Wewe utakuwa umesimama tu kila siku. Unasema mwenye yake akianguka hata mara mafani, andiko linasema hata mara saba akianguka anasimama. Lakini umeanguka. Hata ukisimama umeanguka. Sasa yale mazalia mazagazaga ya kuanguka yale mengine yapoteagi yale, yaendelea kufuatilia kizazi na kizazi kule. Kwa sababu mtu unapoanguka ukumbuke hivi, tukisema tunaanguka kwa tutakuwa tumefanya nini? Haleluya. Sababu alokole dhambi yao moja tu inaitwaje? Kuna kitu tukiongelea tu hiyo, ukianguka kwenye zinaa, mtu unapolala naye kunakuwa na muunganiko wa nini? Wa nafsi. Muunganiko wa nafsi unaitwa soul tie. Kwa kile kitu usipokifanyia kazi kitakufuatilia mpaka kwenye ndoa yako. Yaani unaweza ukaona umelala na mume wako, picha hivi inaongea hivi. Kwa ni hatari, ni hatari. Kuna mapepo, kwa sababu mtu unapokuwa na mtu unalala naye, mapepo yake yanakuingia. Kwa sababu kulala na mtu kunakuwa na muunganiko wa damu. Biblia inasema yeye aliyeungwa na kahaba anakuwa nini?
Mwili mmoja na mapepo yanakaa wapi? Kwenye mwili. Kwa mapepo yake, magonjwa yake yanakuvaa. Kwa sio kitu chepesi mtu unafikiria tu kwamba naanguka, ni bila sema naanguka tu. Sema. Ni ngumu watu wa Mungu. Lakini ukiwa muombaji, hivyo vitu hautavisikia. Yaani kila siku una furaha, una amani, hauna makando kando. Sasa huyu msichana alikuwa yani ni muombaji. Hajasema ngoja nitembee na nani shamba boy. Kwetu mbali, aniliwaze tu kwetu mbali, nimetoka mbali. Angalau tawepo mtu akunipetipeti kidogo, yani at least nipate joto. Mko rohoni, mko mbinguni. Kuna mmoja kanifuata ananiambia, mama, nimeanguka. Nimeanguka. Mimi nakwambia kwanza mimi sijui nina sumaku gani. Tunatoka hivi kwenye ibada, nikamwambia nakuomba. Sasa yeye mimi nilikuwa bado sijaona. Sasa yeye alipokuja, yani akaona nimemwona mpaka utumbo. Akaniambia, mama, kabla hujaongea, ngoja niongee. Mama, nimeshakuharibia tayari. Sharibu huku. Nimeanguka na nina mimba. Roho ya rehema ikaniingia, nijisikia vibaya. Na tayari na mtoto. Da. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa Mungu, naomba tuingie kwenye maombi. Tukubali si wasichana, tuwe waombaji. Yaani Ukristo unapoendesha bila maombi mkavu mkavu, una maumivu mengi. Unakuwa kuna mambo yaani usomeki. Una rangi una rangi rangi ya mtaani, rangi ya nyumbani, rangi ya ofisini, alafu kuna ile rangi ya nini? Madhabahuni. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kigumu, lakini tukisema mtu mtakatifu, mawazo yake, nia yake, akili zake, matendo yake, popote alipo anakuwa yule yule. Kuna maisha unaishi hivyo ndivyo ulivyo ndani. Hakuna mahali unavaa vazi la kobe kwamba huku natokea huku, huku nalivua. Hamna. Yaani hivyo ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Jamani, sisi ni wasichana wa Mungu. Sisi ni wasichana wa Mungu. Au nimekosea? Sisi ni wasichana wa Mungu. Madhabahu hii hapa ndio inatutoa. Madhabahu hii hapa. Usipojikomiti au madhabahuni ukayampa madhabahu maisha yako, mema yanatoka wapi? Acha mema yazaliwe hapa. Upate macho hapa, upate nguvu hapa. Mimi nawahakikishia 100% hii madhabahu ina mema kwa ajili yenu. Nakwambia hii madhabahu ina mema kwa ajili yenu. Msije mkataabisha mioyo yenu. Ing'ang'anieni madhabahu, itawapa mema ya ajabu. Wala usikatie madhabahu tamaa, kwa sababu madhabahu inakujua, inajua unataka nini.
Imetunza mema, imehifadhi mema. Yakianza kufumuka, lazima yakukute hapo ili uende nayo. Haleluya, wasichana wa Mungu. Mnaniahidi mtaomba? Mnaniahidi mtaomba? Naomba mshikane, mshikane, muitane, kwa sababu mkija hapa kwenye maombi, network yenu itakuwa sio ya kawaida. Nguvu yenu itakuwa sio ya kawaida. Ushindi wenu sio wa kawaida. Utukufu wenu sio wa kawaida. Yaani mtajikuta kila mmoja anafurahia kutoka kwa mwenzake. Anafurahia. Hamtakuwa kama kaa. Kaa wakiweka kwenye chupa kama hii hapa, watakufa wote. Kwa sababu mmoja akipanda ili atoke, wenyewe wanafikiri kwa nini atoke. Kwa hiyo kaa ulioko chini watamvuta miguu, atarudi, watabaki wote huu mpaka wafe. Hawaruhusu hata mmoja apande. Lakini kutoka kwa huyu ndio kutoka kwa mwingine, ndio kutoka kwa mwingine, ndio kutoka kwa mwingine, ndio kutoka kwa mwingine, mpaka wote wanaishi wanapeana nafasi. Kwa wasichana wa Mungu, mimi mama ni muombaji. Spirit ya maombi lazima ikae kwenu. Kwa sababu maisha ya wokovu hayawi tu kwamba yani inatokea tu. Hapana, kila kitu kinatengenezewa mazingira. Useme kwa mganga wa kienyeji mtu unaenda, unaambiwa tu vaa pete ya bahati. Basi atatokea mtu, vaa pete ya bahati, ina kibluu hapa, ndio pete ya bahati. Ina kibluu hapa. Nyie hamjawahi kuona pete ya bahati kwani? Benadette, hujawahi kuiona? Nitakuonyesha, mimi ninayo huyo. Mwambie vaa pete ya bahati, watakuona tu. Na kweli utaitwa, kumbe mashetani matupu yanakuita. Lakini kwa Mungu haiwi hivyo. Haiwi hivyo. Mungu anatengeneza mazingira kwamba hata unapoenda huko uwe na uwezo. Anakutengenezea uwezo kwamba ukiinuliwa juu umeinuka na unaweza kukaa mahali pa juu. Kwa unapokaa kwenye maombi kuna vitu vingi vinazaliwa. Moyo wako utazidi kumpenda Mungu, utalipenda neno zaidi, utamtumikia Mungu zaidi. Kuna kijana yule kamchumbia nani? Venita. Akasema mimi nilipomuona msichana anayeshughulika na mambo ya kanisa. Na kweli Venita, mimi nilienda Mwanza, Venita. Yaani kwenye hii kanisa alikuwa ndo, kwa sababu yeye ndo anamjua mzee. Wale wengine wote ni wageni. Akavaa husika, huyu ndo baba yangu. Kila mahali yupo yeye, kila mahali yupo, kila kitu yeye. Kashapata mchumba, lakini hapa kidogo amepoa poa. Au kwa watendaji wengi. Anajituma kweli. Amekuja anasema mimi kiwango changu cha Ukristo sijakiona kwamba kimefika mahali. Naingia darasa. Kule alikuwa msimamizi wa darasa kule, na huko alisomaga darasa. Lakini akasema mimi kiwango changu naingia darasa. Amekaa darasani kama mjinga, kama hajai kusoma. Mema yanatengenezewa mazingira. Sasa Venita naye amepata mwanaume. Sasa nilikuwa nazungumzia wa huyu hamumjui, wa Venita sasa mnamjua. Yaani wa type hiyo ndo amempata huyu pia. Unajua mimi nikizungumzia mwanamume mzuri, zungumzie hela. Yaani mwanamume moyo umejaa Mungu. Yeye anawaza tu Mungu tu ndani.
Amwambia Venita, nitakufanya kama ndoto zako. Au nyinyi hamkusikia? Nyinyi mlikuwa hamsikie? Mlikuwa mnawaza nini siku hiyo? Maana mlihama kimawazo. Sema, mimi wa kwangu sio kusema kitu gani. Alikuwa na upendo. Alikuwa na upendo. Jamani, mimi naomba unielewe kwamba sio kwamba watu hawaathiriki na maisha yako. Usije ukajifikiria kwamba hujaanza kuishi. Yaani hivyo unavyoishi ndio unaishi. Kwa onyesha una athari. Na athari njema, watu wa Mungu, huwa inafunuliwa katika pendo. Penda watu. Haleluya. Penda watu. Kuna ndoa moja sasa hivi naisolve. Huwa na solve mpaka namwambia Roho Mtakatifu, sasa Roho Mtakatifu nisaidie. Sitashindwa. Sitashindwa kuifanya hii ndoa iishi. Sitashindwa. Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa sababu mwanaume anasema, mimi mama huyu msichana mimi basi. Kwanza anipendi, mimi basi. Ukienda kwa msichana nakwambia hata mimi moyoni mwangu hayumo. Sasa wewe ndo msuluhishi. Kisa nini? Kwa nini wale ndugu wanakaa kaa pale nyumbani? Yeye ndo kaolewa. Ugomvi ulianza kwa sababu mwanaume ameleta ndugu. Kwani hawana kwao? Kwani waishi na sisi? Wanatuzonga zonga tu. Ni shida, yani hamna, yani mimi sipendi, sijazoea. Mwanaume anasema mimi hata ukinichanja hapa ni watu. Mimi nataka watu. Dada anaongelea yuko kwao. Yaani hayuko nyumbani, kajengewa nyumba, lijumba. Yuko kwao, anasema mpaka watoke. Jamaa, sizungumzii mtu hajaokoka, wameokoka. Mtu unaongea na watu mpaka saa 7 za usiku unaongea. Kuweka tu ule moyo wa kupendana. Haleluya. Jamani, huyu dada, huyu mjakazi alikuwa na upendo. Kilichomsukuma mpaka aone hiki kitu kibaya lazima kimtoke huyu jemedari ni upendo. Hakupenda kuona kwamba kitu kibaya kinamtesa huyu baba. Kwa akaingia kwenye maombi, anajitoa, anajigharimu, anajinyima, anafunga baba yule aweze kupona kwa sababu ya upendo. Aliwapenda. Mimi sijui walikuwa wanampa nini, lakini akawapenda kama Kristo alivyompenda yeye.
Akawapenda, akajigharimu kwa ajili ya maisha yao. Bwana asifiwe. Sasa sisi wasichana wa Mungu lazima tuwe na upendo. Usisubiri kwamba mimi nikiolewa ndio nitakuwa na upendo. Hapana. Upendo ukupa nafasi ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Upendo ukupa nafasi ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Ndani kunazaliwa msukumo wa kufanya chema kwa wengine. Moyo wako hauna utulivu mpaka pale msukumo wa kufanya chema umetimia. Ndani kunakuwa na udeni. Hata ukifanya jema unaona unahitaji kufanya tena jema. Mtu anayependa aseme nilifanyaga, yeye huwa anaendeleaga tu, nafanya, nafanya, nafanya. Haleluya. Anaga mwisho wa matendo ya kudhihirisha upendo, anaga mwisho. Bwana. Lakini ufanya yaliyo mema, amini, usema, unena yaliyo mema, na unena yaliyo mema kwa sababu pia uwaza yaliyo mema. Na huyu mtu uomba yaliyo mema kwa watu wanaomzunguka. Maana kabla ya kufanya mtu uwaza, kabla ya kufanya mtu uomba. Unapowatendea wengine mema, yale mema unayotendea na akisi maisha yako, utavuna mema tu. Ndio maana nasema script ya udada haikutimia. Haikutimia. Ndio maana ukifika, hakikisha unafika mbinguni. Hakikisha unafika. Namba ngapi? Huyu dada alikuwa jasiri. Alikuwa jasiri. Alikuwa jasiri. Na ujasiri ule sio ujasiri wa kawaida. Mimi namuita kama risk taker. Msichana wa kujitoa muhanga. Nikimsema vizuri, aliitwa shujaa kwa sababu aliriski maisha yake kumwambia jemedari aende kule akapone. Kama isingetokea. Kwa hiyo kile kiwango cha ujasiri ndicho kilichompa kuyafanya matendo ambayo wengine wa kawaida hawezi kufanya. Kwa maana ipi? Unapokuwa jasiri unatofautishwa. Vitendo vyako haviwi kama wasichana wa kawaida. Huwezi ukawa level moja na msichana wa kawaida, kwa sababu moyo wako umejawa uthubutu, umejawa kujilipua. Uyaoni maisha yako ya faida, lakini siku zote unayatia maisha yako hatarini ili kuonyesha kwamba wewe una athari. Bwana asifiwe. Huyu msichana akawa maarufu. Haleluya. Akapewa jina la heshima kwa sababu ya ujasiri. Oh my God. Namba ngapi? Huyu msichana alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini nasema alikuwa mtumishi wa Mungu? Kwa sababu alikaa kati ya mtu mwenye uhitaji na Mungu anayetoa uhitaji, anayetoa upaji. Akahakikisha yeye kama channel ya kuchukua alivyonavyo Mungu kupeleka kwa muhitaji. Sijui kama mnanipata. Akaitwa mtumishi wa Mungu, kwamba wewe msichana unapoitendea kazi nafasi yako uliopewa katika Kristo, nafasi yako ya kuitwa kwenye neema ya wokovu, kupewa Roho Mtakatifu, kupewa neno, kupewa mahudumio ya kimalaika, kupewa uwezo roho saba, tayari wewe unasimama ili maisha ya wengine yaishi. Unapoona kitu cha kimungu ndani kinayagusa maisha ya wengine, ndio unaitwa nani? Mtumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini namba ngapi? Msichana huyu alikuwa na akili. Alikuwa na akili. Kwanza aliyasoma mazingira. Pili, alisoma mioyo ya watu. Tatu, akajua namna ya kuingia kwenye maisha yao, namna ya kuwapata, namna ya kuingiza kitu chake, na namna ya kufanikiwa kwenye maisha ya watu. Yeye alifanikiwa kwenye maisha ya watu. Aliishi kwa akili. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaweza tukawa wengine tunaishi nyumbani kwa watu au unaishi na wazazi wako. Unahitaji kuishi kwa akili. Usichukulie tu rahisi. Do not take for granted kwamba hao ni wazazi wangu au walezi. Ishi kwa akili. Unafanya vitu vya kuleta athari kwamba hata nikitoka watanikumbuka. Watafanya mema. Kuna mtu unaishi na watu, siku unaolewa ni kama hauna mtu. Unanielewa? Yaani ukipeleka ule ujumbe wako naolewa, hamna mtu ana mzigo. Hivi naongea eh? Lakini unatakiwa kuishi kwa akili ili mtu ndani yake imjae mwanangu, akumbuke matendo yako na kazi zako, kujigharimu kwako, kujidhabihu, kujihatarisha, aseme huyu ni mwanangu, hata sijamzaa ni mwanangu. Anakubali kujitambulisha kwa jina lako.
Amen, amen.
Anasema, nenda kwa mjomba wako na kwenye kula hawakujui. Nenda kwa babako mdogo na wenyewe hawakutaki. Nenda kwa shangazi nani, hawakutaki. Sasa unaangukia kwenye mikono ya kanisa. Sasa mimi sinaga ndugu. Unatakiwa uishi kwa akili. Bwana asifiwe. Lazima ujue kwa akili tunateka mioyo ya watu. Kuteka mioyo ya watu sio uchawi. Sio uchawi. Mimi kuna mtu alikuwa ananilaumu, anasema, yani ukimpelekea Lilian Ndegi huyu mtoto hatakuwa kwako tena. Sijui anafanyaje.
Hata kwa wako tena sijui anafanyaje. Lakini jua kuishi. Mimi na mtoto pale sasa hivi nyumbani pale. Nina mtoto, huyo mtoto dada yangu wa kazi ana mtoto wa kaka yake. Sasa mtoto wa kaka yake, msichana wake wa kazi aliondoka. Na huyu binti anafanya kazi. Kwa hiyo anaenda ofisini na mtoto. Mimi nikamwambia mwache hapa. Mimi ndio bibi mtu. Nikirudi nyumbani, wa bibi, wa mama yake amfanyii, mama yake anakuja pale anamshangaa. Mimi nikirudi hivi, wa oh, bibi, wa oh, bibi. Mpaka chumbani ananiongoza. Kuwa na akili ya kuishi na watu. Kuishi na mtu ni fursa. Mungu anakupa hao watu kwa ajili ya hatima. Ujue mtu ni utajiri, usimpoteze. Wewe unajua unataka nini kwa huyo mtu, unajua. Wanasema baniani, baniani?
Haya, kiatu chake dawa.
Wewe Kiswahili unakitoa wapi? Haleluya. Watu wa Mungu ni fahari kubwa mno. Akili. Lakini katika akili pia lazima uelewe. Tumia akili hata juu ya matumizi ya fedha. Hasa wewe unanunua chips, umenunua juice, umenunua pipi nani zile nini zile tambi tambi anapika nani clips na zile tambi zinaitwaje? Ndio tambi. Kila saa uko online, bando zinatembea. Hauna savings. Wangapi hapo wana account? Yaani mimi nina account. Niambieni ukweli. Keti wewe unayo au una? Au unawaza kwanza? Hivi wenyewe wasichana wa Mungu mnaimanisha? Hebu walio na account wasimame. Account ya benki. Mama mchungaji hauna? Unayo? Ngoja niangalie sura za watu ambao hawana account. Mungu tu atusaidie. Mama mchungaji unanishangaza. Jamani, hamna account? Mwaya, hauna account? Na biashara yote ile? Amina, naomba tuketi. Sasa tukiwa na savings tunaonyesha tuna self control, kwamba tunaweza tukajidhibiti. Jamani, udhibiti wa matumizi ya hela ni akili, inaonyesha una akili.
Unaonyesha unaweza kuyaendesha maisha yako unavyotaka. Tusiishi leo, tuitengeneze na kesho. Ukiweka akiba ina maana unatengeneza na nini? Na kesho. Ni kiroho. Soma maisha ya Yusufu. Alikuwa ni Roho Mtakatifu yule aliyemfundisha masuala ya akiba, alikuwa Roho Mtakatifu. Kwa wasichana wa Mungu, mimi hapa kama mimi nawalea, mimi siwashauri mkaishi maisha ya hand to mouth. Yaani tu kile unachopata unakula unamaliza. Unachopata unakula unamaliza. Kuwa na account. Ukiwa na kibubu utajidanganya. Jamani, kibubu si chako. Utatoa hela hata kwa waya, utazitoa. Utageuza hata hivyo sindano utatoa. Kwa sisi tukasema vibubu tunawekeza, hapana. Tunahitaji kuwa na account. Unaweka hela yako, unaweka hela yako. Siku hizi lazima uende benki. Hata si nani, sim banking zipo. Kwa hiyo inarahisisha savings. Ni akili watu wa Mungu. La sivyo utakuwa ukiona sio nini, heleni unayo, kidani unacho, wigi unalo, sando unayo, skin tight unayo. Yaani wewe una bei gani? Kwa 3,000. Unaona rahisi. Wewe ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana. Lili unasemaje? Hilo jina hilo litendee haki. Haleluya. Litendee haki. Usikae kiasara. Kuwa na account. Haleluya. Lakini pia hata ukipata mchumba, kuwa na akili jinsi ya kuishi naye. Usilale na mwanaume kama hajakuoa. Kuwa na akili. Ukilala naye uko at risk. Jamani, mimi naelewa saikolojia ya mwanaume. Ukilala na mwanaume uko at risk, anaweza kuacha muda wowote. Sema. Waambie.
Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli na nilishasemaga. Kuna kipindi niliwafundisha nikasema, na maumivu yake ya mwanaume uliyelala naye akikuacha unaumia zaidi kuliko mwanaume ambaye amefuata mahusiano mkaachana. Yaani ile kumpa mwili wako afu akaondoka kwenye maisha yako, unajiona kama vile utupu wako wote umewekwa nje na kila mtu anauona. Na mwanaume ana mambo mengi ya kusema, kwa sababu anaweza akakuelezea hata kwa mwanaume mwingine kwamba yule hivi. Niliwaambia hapa siku moja, nilikuwa mwazi sana, nikasema anaweza kusema kile kina chumvi, kile kina maji, kile kina hiki. Hivi nani vinakuwa tofauti, ladha tofauti. Sasa mwanaume kutoka kwako kuna mahali ameonja pana asali, kuna penye sukari, kuna penye maji, kuna penye chumvi. Kwa hiyo tusi lako linakuwa ni hilo. Lakini pia mama aliyotufundisha, huyo mwanaume kitokea amekuoa hawezi kukuamini tena. Kwa sababu kama yeye ulimpa na hajakuoa, leo amekuoa, utashindwa kumpa mwingine? Kwa jamani, mama anachokisema ni very true na very right. Sisi kwa sababu tumeambiwa ni wa muhimu, basi tujitunze katika huo umuhimu. Mwanaume anayetaka kukufunua funua hana nia ya kukuoa. Mimi nawaambia ukweli, hana nia ya kukuoa, kwa sababu kama anataka kukuoa, kwa nini asisubiri siku ya kukuoa? Anataka aone nini? Mama anasema sasa kama kuna meno mwambie meno yapo na yatakung'ata. Haleluya. Kwa hiyo tujitunze, tutunze usichana wetu, na akitaka kuenda kwa sababu hujampa, mwache aende. Aliye wako atakuja.
Haleluya. Mungu awabariki.
Akili zinakufanya uwe agali. Usijirahisishe kujirahisisha. Unajionyesha wewe ni mjinga. Kwa sababu wanaume wanajaribu. Wanajaribu na wakatagi tamaa. Watu wa Mungu, soma saikolojia. Hawakati tamaa mpaka apate. Anakuwa kama chizi, kama mjinga. Anaomba ni mpaka vile anatia huruma. Lakini akishapata, muulizeni Tamari. Akamchukia kwa machukio makuu baada ya kulala naye. Lakini kabla ya kulala naye anasema naumwa, ugonjwa wangu unaitwa Tamari. Anaumwa Tamari. Anatetemeka homa Tamari. Alipopata homa imeisha. Sasa hataki hata kumuona, anamchukia kwa machukio makuu kwa sababu ladha ile ni ya maharage. Sasa anatafuta kachumbari. Kwa makini watu wa Mungu. Kwa makini, mimi nitakuwa sipo huko. Lakini si kama vyombo na hekalu la Mungu la Roho Mtakatifu. Ukienda kulala na mwanaume, Roho Mtakatifu atokagi. Ina maana Roho Mtakatifu naye amelala na huyo mwanaume. Hauwagi peke yako. Kwa sababu wewe ni nyumba ya Bwana. Ujitunze kama hekalu. Kama mtu ana nia na wewe, anakuheshimu. Anakuheshimu hata kufunua. Au mnasemaje? Anasema mama mimi nilizidiwa, nilizidiwa. Uwe na akili, unaenda kwa mwanaume peke yako. Jamani, mbuzi akiwekwa na nyasi. Kwa jina la Yesu, hali kwa jina la Yesu, hali. Kweli kukemea hapo eti mama mchungaji kusema. Sema Bwana.
Okay, labda mama anazungumzia kuhusiana na feelings na emotions. Kiuhalisia sisi tumeumbwa na feelings na emotions ambazo zipo. Kwa hiyo there is no way ambao unaweza ukawaweka watu wawili wa jinsia tofauti na ukasema kwamba kwa sababu roho zetu zimeokoka ama tuna utakatifu tukashinda zile feelings na hisia. Kwa hiyo inategemea kwamba uwe na nguvu ya ndani ambayo itakuwezesha wewe kushinda yale majaribu. Kwa hiyo it's not easy kukaa na watu wa jinsia tofauti kwa pamoja, kwa sababu wewe tayari unakuwa umemuattract na yule anakuwa amekuattract. Kwa hiyo it's need, yani uwe na nguvu ile ya ndani ya uhalisia ya kuweza kusimama na kujikwamua, kwa sababu kuna mazingira ambayo mfano kama ni usiku, unaenda kwa mwanamume usiku au unaruhusu kukaa kwenye mazingira ambayo mko peke yako, kuna vitu ambavyo vinaweza vikajengeka automatic, na kwa sababu hamna watu, adui ndo anatumia ile nafasi kuleta uharibifu. Kwa hiyo it's good kwamba tuwe makini na tuwe na hiyo akili na maarifa kwamba tusimpe adui nafasi na tusijipeleke ama kujirahisisha wakati tunajua nini kitatokea. Amen.
Mpigieni tena makofi. Kuna kanuni ya kuikimbia zinaa. Hiyo ni akili. Ikimbie zinaa. Inapokuwa mazingira ya zinaa, kukemea, ungesema kemea. Kwani wenyewe walikuwa hawajui kama kuna kukemea? Sema omba. Yaani wewe mbuzi na nyasi, unaanza maombi. Roho Mtakatifu asante.
Na kushukuru kwa ajili ya majani haya. Kwa hiyo unatakiwa ukimbie. Kanuni ya kukimbia ina maana jiweke mbali, la sivyo utajikuta tayari umeshaingia kwenye kulala na mwanaume, na ukishalala naye tafsiri inabadilika, inabadilika, inakuwa ni kitu kibaya. Kuna dada mmoja yuko Arusha, huwa anapenda kunipigia simu mara nyingi, ni mkansel. Alianza ambia, mama, kuna mtu ananipenda huyo. Naambia wewe, hivi huo Ukristo gani? Mbona siuelewi, mnafundishwa nini hapo kanisani? Kuna mtu ananipenda, alinipa 600,000. 600,000. Kazi gani? Kanipa tu. 600,000. Alafu nao kazipokea. Mama, sasa nifanyeje? Nimepokea, nimetoa fungu la 10. Sasa kanipigia simu juzi asubuhi, yani simu ya kwanza nimetoka mkesha. Kulikuwa na mkesha hapa Jumatano wa bridals. Asubuhi nakwambia, yani ndo nimewasha simu. Nimechoka, lakini program ya asubuhi inanilazimisha lazima niondoke. Vipi? Mama, yani mama, nini? Yaani mama nimelala naye, nimelala naye. Umelala naye? Nikamwambia ngoja kwanza nitakupigia baadaye. Maana unajisikia kuudhika afu una majibu. Sasa utarajie nini mazingira kama haya? Unatarajia nini? Hayo mazingira umeyatengeneza, lazima kitu kitokee. Unapokula vitu vya mwanaume unategemea nini? Anakupa vya bure, vya bure. Eti ni kakaangu katika Bwana. Amenibariki tu. Mimi sijamuomba, kanibariki. Unataka kubarikiwa eh? Hiyo ni gia kuvuta, anavuta moyo. Kuna wakati utakosa usemi. Kuna demand ataanza kuziraise. Lazima utazifulfill. Mtu kama akikuita lazima uende, utaenda. Kaka, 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 kaka. Jamani, katika jina la Yesu naomba muwe na akili. Naomba muwe na akili. Huyu baba leo mmemsikia alivyofundisha hapa. Nataka kutembea na akili ya Mungu. Sisi ni watu wa maagano. Hasa mambo ya akili na akili inarudi baadaye. Ndio akili inafanya nini? Inarudi. Lakini katika mahali halisi ile mazingira, eti akili hamna. Huna akili. Hivi nimefanya nini? Roho Mtakatifu, hivi nimefanya nini? Yaani wewe hujui, ulikuwa hujui unachokifanya. Kwa sababu watu wa Mungu sio ajali. Kwa unafanya juu ya mti. Ni barabarani pa umefanya. Umefanya mlango wazi. Umefanya na nguo. Bado akili tu hazikuwepo. Jamani, mnavyoenda huko mnajua na mimi nahusika. Jina langu linaishi kwenye maisha yenu. Mkilala na hao wanaume na mimi mnaniweka humo. Naomba tu unikumbuke ili ugaili. Kwa sababu gharama zake ndefu ndefu.
Unapoteza ujasiri, nguvu ya maombi, una aibu. Yaani kuna namna unashindwa kuiweka. Unamwogopa mpaka Mungu. Unamuona nani? Adamu kuna namna alipoteza utukufu wake. Mpaka akaenda akajificha. Ili Mungu asimuone, akajificha. Mungu anamuuliza, Adamu uko wapi? Hata tunapofanya haya mambo una experience kitu hicho hicho. Unajificha mbele ya uso wa Mungu. Ulikuwa uko hai hai mchaka mchaka kwa Bwana, unajikuta yani una ujasiri, uwezi, kwa sababu ya maisha mageni ambayo sio maisha yako. Sio maisha yako. Alafu ukiendelea kuzoea unajiweka mahali pagumu sana. Unajiweka mahali pagumu sana. Yaani unazoea zinaa unakaa kanisani. Unazoea zinaa unakaa kanisani huko. Utapata dhiki mbaya sana. Zinaa inakimbiwa, usizoee. Kama uligafilika siku moja, usirudie. Kuwa bikira. Rejesha, funga. Na Roho Mtakatifu haipini pale. Mwambie Roho Mtakatifu hii hapa, mpaka uitoe wewe. Mimi tena haina matumizi, naenda tu kwa haja ndogo basi. Haleluya. Wangapi hapa ni mabikira? Sio wa imani. Nazungumzia wale jenu ni sio wa imani. Wa imani ndio waache kwanza. Nataka tufanye marathon ya nani? Mabikira. Kwamba siku hiyo tunawazawadia ili tu promote ubikira. Au hamtaki? Kwani mtanidanganya? Au nitapata wale wa imani? Basi kama wa imani, amueni kuwa wa imani. Sio kila siku wa imani mnaiweka chini na nani tena mnaharibu. Jamani, nawapenda, nawakubali, najivunia ninyi, nina matumaini na najua hamtaniangusha. Au mtaniangusha jamani? Ila kitu kigumu kikikupata usinikimbie. Mimi nina rehema.
Ndiyo mama, ndiyo. Amen.
Sema Roho Mtakatifu, moyo wangu nakushukuru